Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Itawajenga kimawazo, kimaadili.
Wito huo umetolewa na mhadhiri wa dini ya Kiislamu Sheikh Shaban Ali katika mafunzo maalum ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa waumini wa dini ya Kiislamu pamoja na wanafunzi, mafunzo yaliyofanyika katika shule ya msingi Tusiime.
Ramadhani ni mwezi ambao unazitakasa nafsi, nyoyo kama chafu. Umpendi ndugu yako, unapenda kusengenya sengenya, unapenda kuiba, unapenda mambo ya ovyo ovyo. Ramadhani ikija ukiifunga vizuri, tasifu nufusu min al-adha, inausafisha moyo. Na kama moyo wako haujasafishika wewe umefunga, basi wewe bado huja kuwa Muislamu, huja kuwa mu'min.
Mkurugenzi mkuu wa shule za Tusiime Dr. Albert Katagila, ambaye alishiriki katika mafunzo hayo, amesema mafunzo hayo ni muhimu kwa wazazi na wanafunzi kwa kuwa yanaendelea kuwajenga kiimani, kuwa na hofu ya Mungu, lakini pia kuwa raia wema katika jamii.
Kwa sasa tuna wimbi la maadili ya wanafunzi wetu. Tumejaribu kila sehemu, tumejaribu kila kona, tumejaribu kufanya kila linalowezekana kama wazazi, kama walimu na wanafunzi wetu. Lakini tunadhani jibu sasa, baada ya kuangalia kwa yote hayo, tumeona jibu ni kuwa na hofu ya Mungu. Ninaamini tukiwa na hofu ya Mungu, mtoto yeyote akitaka kukengeuka kwenda kwenye maadili ambayo si sahihi, atajua kwamba hapa ninakokwenda siko.
Ramadhani ni ibada muhimu katika Uislamu. Tumesikiliza mafunzo ambayo yametolewa na mtoa mada ambaye amezungumzia mambo muhimu sana ambayo yatawasaidia watoto wetu, watoto wa kike, watoto wa kiume na pia wazazi na watu wote waliohudhuria katika iftari hii iliyoandaliwa na mkurugenzi.
Mafunzo hayo yaliambatana na futari, lakini pia ikafanyika dua maalum ya kumwombea Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na kuliombea taifa.
Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi yeye na watoto wake, Mwenyezi Mungu ampe afya njema, Mwenyezi Mungu amjalie azidi kuwapenda watu wanyonge, awasaidie watu wanyonge sana.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacob